So leo tulikutana na hizi mnyama, the triple Toyota Corona ama Premio Nyoka if you like. So kuna KAU, KAY na KAV, right? So all of them are there. I'm going to show you each and everyone in details. Mark you, all of them are below 380,000 Kenyan shillings. So think about how cheap they are to acquire. So we are going to start with the very first one, KAU number plate. These are 1999 model, of course silver in color. Inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu ni automatic. Gari iko sawa by the way, it's very clean. So mnakumbuka last week niliwaletea kama hizi, kulikuwa na KBN, hiyo iliuzwa 630, kulikuwa na KAV iliuzwa 500,000 na kulikuwa pia na KA, was it KAZ, pia iliuzwa at 500,000. Now hizo zilikuwa zinauzwa bei expensive. Of course, condition ya gari inajiuza. Now we also have got these ones. Hizi sasa bei ni below 380,000 Kenyan shillings. For instance, hii yenye tunaonyesha saa hii inataka tu only 360. So if you have 360,000 Kenyan shillings, tupigie simu ukuje uone gari. Gari ziko hapa Nairobi, ukuje uone gari. Ukishaona gari wewe utuambie utatupatia ofa ya pesa ngapi, sawa? So with 360 you are good to go. Gari ni automatic, accident free, imetulia vizuri. Next, kabla tuwaonyeshe Premio Nyoka ingine, acha tuwaonyeshe hii ingine inajiita Mazda Familia KBH number plate. Gari iko sawa kabisa, only some few dents over there, but that's very minor. Unaweza piga tu hapo rangi na iko sawa. Hii gari inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu ni automatic. Generally the condition of the car looks pretty good and ni buy and drive by the way. So if you are there and you've been looking for maybe Mazda Verisa, Mazda Familia ama Demio, na maybe hujawahi pata moja kwa sababu bei huwa zinakuwaga juu. Of course bei ya Demio kama kawaida inakuwaga juu. Verisa bei yake pia inakuwaga juu. But today I have a solution for you. Kuja uchukue hii Mazda Familia with only 300,000. With 300 huwezi pata nayo Demio ama huwezi pata nayo pia hii ingine inajiita Verisa. Sawa? But ukinipigia simu utakuja uone hii Mazda Familia and then tuende test drive, utest gari. Kama gari itakubamba uchukue gari uende nayo nyumbani, sawa? With only 300,000, that is what we need on this unit. Gari ni gari simple sana, haina mambo mengi, ni buy and drive by the way. You can see it's also a very spacious car and spare parts are also available. So kama unachukua gari, kuna vitu zingine unafaa uangalie. Spare parts availability and of course cost of acquisition of such spare parts. So with Mazda Familia it won't disappoint you. Now let's go back to Premio Nyoka. Kuna hii KAY. Look at it. KAY. These are 1999 model as well. Hii pia inakuja na engine ya 7A, that is 1800 cc engine capacity, alafu ni automatic. All of them ni automatic by the way, and all of them are coming with 1.8 liter petrol engine. Hii gari iko sawa. So kama unaombea mtoto wako akuwe safe Nairobi, angalia, sawa? That is the culture that we have in Nairobi. So keep on praying so that they be more safe, right? Because such kind of activities on the road are always very dangerous. Aya, so back to our advert. Kuna hiyo AY, of course tumesema inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu ni automatic. Ndani inakaa hivyo, very clean. Something that I like with Premio Nyoka is that it's a simple car. Ni gari ingine pia spare parts zake zinakuwaga almost in every spare part shop. And then cost of acquiring or cost of buying those spare parts, it's always affordable. So hata kama wewe ni mkulima mdogo, hii ni gari yenye haitakupatia headache kumaintain, sawa? But gari kama kawaida ni maintenance. So with a budget of 360 pia kujia hiyo gari. Next, najua mnangoja ile gari ya 265. So leo niko na Toyota 110 KAS. Hii pia inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu ni manual gear transmission, sawa? Hii ni manual by the way. Zile zingine zenye tumekuwa tukileta zimekuwa automatic. So kuna wale ambao huwa pia wanaulizanga kama tuko na manual. Yes, tunayo manual cars. So kama uko hapo na Kwa ukitafuta Toyota 110 manual, this is now your chance. Kuja tuongee biashara kwa hii gari. With only 265 you are good to go. Na kwa hiyo 265, please, we are not going to give any discount. Hiyo ni fixed. So wewe ukikuja, hakikisha kwamba umekuja pia na around 2300 ya transfer. Tumalize hiyo biashara. Yeah. With only 265 you are good to go. But ni gari simple. Toyota 110 ni gari ingine pia haiwezi kukupatia headache. Hizi ni magari za zamani, hazikuwa zinatengenezwa with a lot of technology, a lot of electronic wiring nini nini kwa gari. So ndo maana hizi gari zilikuwa gari very simple to maintain and of course to use. Next, I think this is the last Toyota Premio Nyoka yenye tuko nayo leo. Tulisema kwamba tulikuwa nazo tatu. Hii ni KAV number plate. Pia ni 1999, inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu ni automatic. Haya. So this car needs some few touches, just very minor touches on the front bumper. Unaona hapo hivyo inahitaji rangi kiasi, and then generally condition ya gari iko sawa, just a buy and drive. So kama uko hapo na umekuwa ukitafuta hii gari, 370,000 Kenyan shillings is what can make you drive home this car comfortably. So with 370,000 Kenyan shillings unaweza kuja ujinyakulie hii hapa hivi uende nayo nyumbani. Haya, so acha tuone huku side ingine inakaa aje. Acha tufungue ndani. Beautiful. You can see airbag bado iko intact, mpaka kwa co driver pia iko sawa. With a budget of 370, this is what you can get. Rear seats ndo hizo zinakaa hivyo, ziko sawa. Yeah, so if you are interested, give me a call. Just give me a call, and we are going to post the photos in Facebook page B Auto Space. So wale ambao pia wanataka tu kuona picha, tutaweka picha pale, mtaziona huko. Next, tuko na Honda Fit KCK number plate. This is a 2009 model, inakuja na 1.3 liter petrol engine, alafu ni automatic gear transmission. Hii ndio imeingia sahi, by the way. Ndio imeingia sahi sahi, hata hatujaifanyia what we call car listing. Yeah. Lakini nilisema kwamba kitu ikiingia tu kwa market hivi lazima nionyeshe watu wangu. So yule ambaye ako na pesa yake tayari anipigie tu simu tufanye biashara. Yeah, so ni white in color, I think you can see that. And then pia inakuja na smart alloy rims, you can see. Taa ya gari bado ziko sawa kabisa. Hii ni gari yenye mwenyewe alikuwa anatumia. Si hata alikuwa anatumia, hata saa hii anatumia. Hii gari itakaa hapa for like 2 hours and then he will come for it, aende aendelee kutumia. Yeah, so with a budget of 630, nipigie simu, ukuje, uone gari, fanya test drive, fanya due diligence, gari kubamba, and then you drive home comfortably. Yeah. Na by the way, allow me say thanks to your support, guys. I think we are moving well. Keep on sharing. Don't be selfish with this information. Of course, most of my people are not selfish people because whenever I check out the videos, naonanga mkishare hizi videos. So thanks a lot, guys, for that support. Na pia wale ambao wananunua gari through B Auto Space, nyinyi watu hamjui tu ile support yenye mnatupatia. Like, you are the people who are keeping our spirits alive. So next we have Vitz KDB. This is a 2014 model. Inakuja na 1.3 liter petrol engine. By the way, kuna kuwaga na 1300 na kuna kuwaga na 1000 cc. I thought you should know that. So hii ni 1300 cc, alafu ni automatic. Sawa? Non-hybrid. Of course hybrid zilianza, was it 20 what, 2017? Well, I'm not sure, but hii ni non-hybrid. Ndani inakaa hivyo, 4 power window control system. Ndani inakaa hivyo, viti bado ziko sawa. Infotainment system umewekewa hapo hivyo na ni Android by the way. Ndio hiyo iko hapo. Yeah, so hata ukiwa kwa gari yako Bado unaweza watch video zetu tuki-upload pale YouTube ama TikTok, provided you have got that application in your Android infotainment system. Viti za nyuma zinakaa hivyo, they are not torn, well maintained. Yeah, so with a budget of 830, please come and get yourself this unit. And just to remind you that starting from probably from next month, because I think next month most of the cars that we'll be having in our yards are mostly 2019. Starting from next month, by the way, brace yourself. Gari kaa Vitz mtakuwa mnanunua pale 1.6, 1.55 huko. Sawa? New tax regime on the newly imported cars, especially hizi za wakulima wadogo. Next tuko na Mazda Demio KCJ. These are 2009 model. These are silver one in color. Inakuja na 1.3 liter petrol engine, alafu ni automatic. Hii ni gari yenye haijai fanya Uber. And by the way, when you are going to buy your car, check on the previous usage. Kama gari imefanya Uber, sometimes unapata condition haiko fiti vile. But kama ni gari yenye mwenyewe amekuwa akitumia tu for personal use, kutoka job to home, kutoka home to job, hiyo gari inakuwa fiti sana. Yeah, so with a budget of 600,000, give me a call, tuongee kwa hii gari, kuja uione, tufanye test drive, ukimaliza uende na gari nyumbani with a budget of only 600,000 Kenyan shillings. I think that's affordable to most of you guys. Last but not least, we've got Mazda Verisa. This is a KCM number plate, red wine in color. Year of make 2010. Inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu ni automatic. So if you have been looking for a Mazda Verisa, especially kama we ni lady, look at those alloy rims. If you are a lady and you've been looking for a Mazda Demio ama Verisa, and you're working with a small budget, probably 550,000 Kenyan shillings, give me a call, because this unit you can get it with 550,000 Kenyan shillings. Na by the way, leo ni kama sijaongea mambo ya deposit. Now, kwa hii last unit, kama unataka kuja na deposit, kuja na deposit ya 500, I mean, 300,000. And I also want to tell you something, that hii mambo ya sijui kuja na 100,000 utoke na gari, not possible. I mean, kuja na 100 deposit alafu utoke na gari, I want to assure you that is not possible. Because hata kama ni hire purchase, wanataka at least 50%. So think about it. So thanks a lot guys for taking your time, and see you in the next video.